Naam, hali gani? Bila shaka uko vyema na furahi sana kuungana nawe tena katika Mshikemshike Viwanjani. Leo mada yetu tunaangazia hoja ya kupunguzwa kwa idadi ya ongezeko la wachezaji wa kigeni. Kukualika, jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, nitaungana na wachambuzi wangu Rashid Saif pamoja na James Samuel. Lakini kwa kuanzia tunaangazia mengineyo tulionayo, ila bado nakusihi unaweza kushiriki nasi hapa kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ukituandikia maoni yako Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @AzamSports2. Na nikufahamishe kwamba takriban miaka 27 imetimia tangu kutokea kwa ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya wachezaji wa timu ya soka taifa ya Zambia huko Gabon. Beni Mwang'onda anakuja na simulizi zaidi.
Jioni ya Aprili 27 mwaka 1993 itabaki kuwa siku ya kumbukumbu ya majonzi kwa Afrika baada ya kikosi cha wachezaji 18 wa timu ya taifa ya Zambia kupoteza maisha katika ajali ya ndege. Ajali hiyo iliyohusisha ndege ya jeshi la Zambia DHC-5 Buffalo ilitokea katika pwani ya bahari ya Atlantic muda mfupi baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Libreville nchini Gabon. Ndege hiyo ilikuwa imebeba wachezaji waliokuwa wanaenda Dakar katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Senegal, na kikosi hicho cha Zambia kilikuwa moto kweli kweli. Chanzo cha ajali hiyo ni hitilafu katika injini ya kushoto iliyotokea muda mfupi baada ya ndege kuruka, na wakati tatizo hilo linatokea, rubani akazima injini ya kulia kimakosa, akiamini anazima injini ya kushoto, na hapo ndipo ndege ikakosa mwelekeo na kuanguka. Mbali na wachezaji hao 25, marubani watatu na mhandisi mmoja waliokuwepo katika ndege hiyo nao walipoteza maisha. Hakuna aliyepona pindi ilipotokea ajali hiyo. Miongoni mwa wachezaji waliofariki dunia ni kipa Efford Chabala, mabeki John Soko na Eston Mlenga, huku viungo wakiwa ni Moses Chikwalakwala na Wisdom Mumba Chansa, na katika ushambuliaji walikuwepo Kevin Malaza Mutale, Timothy Mwitwa na Kenan Simambe. Pia kocha Godfrey Chitalu na msaidizi wake Alex Chola nao walifariki dunia. Watu watatu walipona, lakini hao hawakuwepo katika safari hiyo kutokana na sababu kadhaa. Mshambuliaji Kalusha Bwalya, yeye alikuwa anatokea Uholanzi alikokuwa akicheza soka la kulipwa, pia Charles Musonda aliyekuwa anacheza Ubelgiji. Bwalya na Musonda wao walipanga kuungana na timu moja kwa moja huko Dakar. Pia mfanyakazi wa shirika la uchenjuaji madini ya shaba la Zambia aliyeazimwa na chama cha soka cha Zambia FAZ Bennett Mlwanda Simfukwe naye alipona baada ya mwajiri wake kumuondoa katika safari hiyo. Zambia ikiwa na Bwalya na Musonda wakaungana na wachezaji wengine kuunda kikosi kilichofika fainali za Afrika mwaka 1994 dhidi ya Nigeria na kupoteza mchezo kwa kufungwa mabao 2-1. Kilikuwa ni kikosi cha dhahabu cha Zambia ambacho kilitarajiwa kufanya vizuri Afrika na kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza, kwani kilifanya vizuri katika michezo ya Olympic mwaka 1988 kikiifunga Italia mabao 4-0. Wachezaji, makocha na wafanyakazi wa ndege hiyo iliyoanguka wote walizikwa katika makaburi ya mashujaa yaliyopo nje ya uwanja wa Uhuru uliopo jijini Lusaka huko Zambia. Kwa miaka 27 sasa, vijana wengi wa Zambia na Afrika historia hii wamebaki kuisoma, lakini ajali hii itabaki katika vichwa vya wengi. Miaka 19 baadaye, yaani mwaka 2012, Zambia ilitoa ubingwa wa Afrika kilomita chache kutoka eneo ilipotokea ajali hiyo katika pwani ya Libreville huko Gabon. Siku moja kabla ya fainali iliyoipa ubingwa dhidi ya Ivory Coast, wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia walitembelea eneo lilipotokea ajali iliyowaua wachezaji wenzao mwaka 1993. Pengine baraka za ushindi zilianzia hapo. Wachezaji hao wakiongozwa na nahodha Christopher Katongo wakautoa ubingwa kwa kaka zao waliopoteza maisha wakiwa njiani kuitumikia nchi yao. Naam, sote tunaombea wachezaji hao wa Zambia waliopoteza maisha.
Naam, ni simulizi ya kwake Beni Mwang'onda. Lakini studioni tuko na Baruan Muhuza, huyu ni mwandishi mkongwe wa masuala ya michezo na amewahi kufika Lusaka kuzuru makaburi ya wachezaji hao. Baruan, pengine ungetuambia wewe unaikumbukaje siku hii?
Kwa hakika Fatma, ni hivi leo wala huwezi kufikiria kama ni kweli miaka imetimia sasa 27. Ni miaka naona kama imekuwa mingi, lakini kwa kumbukumbu za haraka haraka ni kama juzi tu hivi, kwa sababu ni tukio ambalo Kwangu mimi halikuwa la kwanza kusikia mkasa wa namna hiyo, lakini sikutegemea kutokea kwa timu ambayo ilikuwa ni maeneo ya kutoka na hapa karibu na kwetu, kwa maana hapa Zambia tu. Mara ya kwanza ulisikia mikasa kama hii kwa ajali maarufu ile ya Manchester United ambayo wachezaji bahati nzuri pia hawakufa wote, walikufa baadhi, lakini wengine wapo. Na sasa ilivyotokea mkasa, ilikuwa jioni jioni, tunafanya mazoezi, tunacheza katika uwanja pale ambapo sasa hivi imejengwa shule ya Benjamin Mkapa Sekondari, shule ya Uhuru pale. Mimi nilikuwa naishi maeneo hayo, kwa hivyo ndio uwanja wetu wa mazoezi ulikuwa ule. Jioni sana hivi waliokuwa wanasikiliza radio pembeni wanasema, jamani, kuna wachezaji wamekufa wa timu ya taifa ya Zambia, vitu kama hivyo. Akasema huu mshtuko mkubwa, lakini kwa sababu ndio hivyo, kimbia kwenye radio kusikiliza, nasikia wachezaji wote wamekufa, unaanza kuvuta kumbukumbu, unayemfahamu na mambo kama hayo. Ilikuwa ni masikitiko, japokuwa humjui yeyote kwa maana ya urafiki ama kusema unajuana naye, ama wakati huo sijawa hata mtangazaji, kwa hiyo huwezi kusema pengine uliwahi kutangaza ama kutaja jina lake mahala popote zaidi ya utani, masiara, lakini ni mkasa mmoja wapo kati ya mikasa mikubwa iliyokumba mpira wa Afrika na umeacha doa la muda mrefu. Kwa Wazambia wenyewe sidhani kama ni kitu wanaweza kusahau kabisa.
Pengine ukitazama Chipolopolo ya sasa na kizazi kile ambacho kilipata ajali, pengine ungekuwepo mchango wao ungekuwaje kwenye soka la Zambia?
Ni swali wengi wanaweza kujiuliza, lakini binafsi niliona ni timu ya maana. Wenzetu wazungu ndio wanasema a promising team, kwamba ilikuwa ni timu inakuja kuwa ya maana sana huko mbele safari, lakini walikuwa na timu nzuri ambayo ukiangalia, nikitafakari sasa, nimekuwa sasa mchambuzi, natangaza, nafanya kazi hii ya wanahabari, naanza kuitafakari ile timu, na sasa utu uzima umeniingia kiasi, na naiona ilikuwa ni timu ambayo ingekuwa kama ya sasa tu, kwa sababu wakati mwingine mpira nao una mambo ya bahati, kwa sababu wale walikuwa wanakwenda kucheza na, nachokumbuka vizuri, pengine kile ningekisema kabla ya swali hili, kwamba wakati ule wanakwenda kucheza kule Senegal, kwa sababu wakati wanapata ajali walikuwa wametoka Mauritius siku moja kabla, walikuwa wametoka Mauritius na ndege hiyo hiyo ya kijeshi na pilot wake huyo huyo na crew karibu yote ilikuwa ni hiyo, lakini walipofika pale Zambia wametoka kule na walishinda vizuri tu kule Port Louis. Walipofika pale wakapungua, wakawa wanaingia wengine. Kwa maana hiyo hii timu ilikuwa nzuri sana. Wanakwenda kucheza na Senegal ambayo ilikuwa Senegal yenyewe ya sawasawa ya kina Julius Bokande, timu ya maana hasa, lakini haikuwa Senegal ile ya vitisho ambayo kama ya sasa hivi tunapoizungumza, kwa sababu ukumbuke Fatma, Senegal ni timu na hata Ivory Coast ni majina makubwa Afrika sasa, lakini kwa miaka ile ya 90 hazikuwa timu za maana hivyo, zilikuwa timu nzuri nzuri kwa kiasi tu za hivyo hivyo, lakini miaka hii hasa ya 2000 ya mwishoni mwishoni mwa 90 na 2000 hapa ndio miaka ambayo imezichangamsha hizi timu. Senegal zaidi baada ya kucheza mechi na Nigeria nusu finali ile ya AFCON kama nakumbuka vizuri, ikawa imewapa nguvu kwa kiasi Mali kule mwaka 2000 na 2000 2002 tena baadaye. Kwa hivyo timu ya sasa ya Zambia, mimi ungekuwa umeniuliza, japokuwa imeteleza teleza hapa na pale, lakini ni timu iliyokuwa imeonekana kuwa bora. Pengine hata mifumo ya mpira inabadilika sana, japokuwa wakati ule timu ile ilikuwa nzuri, lakini iliyoundwa ilikuja kuwa nzuri sana, nzuri mno, kwa sababu walikuja kucheza kwa hasira, yani walikuja kusema sasa tunataka tuonyeshe dunia, not only Africa, dunia kwamba Zambia kuna wachezaji wa mpira.
Okay, kwa kifupi labda pengine ndo ajali ile inatokea wakati ambapo tayari umeanza kazi hii ya uandishi wa habari na mwajiri wako ama mhariri wako anakutaka uandike simulizi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Pengine tungeona engo ya namna gani kutoka kwa Baron Muhuza?
Inategemea, mara nyingi huwezi kusema kwa sasa kwamba hapa ningeandika engo hii. Inaletwa na feelings. Yes. Ile ango ya kuanza nayo, lakini ukweli ni kwamba ni tukio ambalo limewafanya Wazambia wamebaki wanakumbuka tu kwa maisha yao yote. Nimewahi kufika mara tatu Lusaka, na mara zote nilizofika Lusaka nilikwenda pale Independence Stadium, ama tuseme uwanja wa Uhuru kama ingekuwa kwetu, na bahati nzuri wenzetu nao ni kama sisi ama wao tumeigana hivi. Uwanja wao wa Uhuru ambao ni Independence wanaita kwa kizungu tu, lakini kwa Kiswahili ndio Uhuru, ni kama wa kwetu wa Uhuru hapa Dar es Salaam, ambapo pembeni pamejengwa uwanja mwingine mpya. Sisi tumejenga uwanja wa Taifa, wao wamejenga uwanja unaitwa Mashujaa, Heroes Stadium. Hapa katikati kwa nje ya uwanja wa Independence ama Uhuru ndio kumejengwa makaburi ya wale wachezaji.
Bahati nzuri maiti zao zilipatikana. Japo si wote hivyo, lakini utambuzi wake ulikuwa na mambo ya utata ndani yake, lakini wamezikwa pale na sasa hivi pamejengwa mnara kabisa mmoja mrefu, kuna mpira kwa juu hivi na majina yao yameandikwa na wamewekwa pale.
Asante Baron Muhuza kwa hayo ambao unatukumbushia kidogo kwa sisi ambao umri wetu bado historia tunahitaji kuisoma zaidi kwenye makaratasi huko. Lakini kwenye INSTAGRAM, mtandao huo wa kijamii, leo tumeshuhudia moja ya andiko ambalo linakwenda sambamba na mada yetu. Tunaangazia kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye soka la Tanzania, na andiko hilo limeandikwa na Haji Manara. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club. Rahabu Fredi yeye anatusomea kile ambacho kimeandikwa.
Wakati huu janga la korona likiichachafya dunia, habari kubwa ya kispoti nchini ni kuhusiana na wazo la waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe la kutaka kupunguzwa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza katika ligi kuu nchini toka 10 wa sasa na kufikia 5. Hoja ya waziri ni kuwa wachezaji wa kigeni wanawanyima wachezaji wazawa fursa zaidi ya kucheza na hatimaye kutokuwa na kikosi bora cha timu ya taifa. Hapa ndio tunapojiandaa kukosea zaidi, maana huko nyuma tushakosea sana kiasi cha kwamba leo Tanzania sio nchi bora katika mchezo huu unaopendwa zaidi duniani. Tumekosea kwenye mipango yetu na maamuzi yetu kama hayo, lakini tunaona haitoshi na sasa tunajiandaa kukosea zaidi ili Tanzania isifanikiwe kisoka. Ndiyo, makosa yetu ni kuona Tanzania ni kisiwa na inaweza kuja na mikakati na mipango tofauti na tukaweza kuwa bingwa wa Afrika na hata dunia. Tunaweza kufuta mashindano ya vijana na watoto kote kuanzia ngazi za mtaani hadi shuleni na tukawa na ligi bora duniani. Tunaweza kuviachia viwanja vya watoto kwa makontena ya kuuzia pombe na bado tukawa na rundo la vikombe vya kimataifa. Tunaweza kugeuza viwanja vya Jangwani stendi ya mabasi na bado siku moja Tanzania ikamtoa Messi na Ronaldo kwa wakati mmoja. Kiufupi, Tanzania tunajua kuliko Misri au Ghana katika soka na tuna mipango mizuri kuliko hata Uholanzi, labda tunawazidi kidogo tu Morocco na Brazil. Wakati nchi nyingi zinategemea uzalishaji wa wachezaji wadogo katika vituo vyake imara vya mafunzo ili kuwa na timu bora ya taifa, sisi tunafikiria kuwa na ligi ya wazawa watupu kina Makumbi Juma na Moses Mkandawile. Wakati nchi nyingine za Kiafrika zinajitahidi kuwawekea mazingira rafiki na kutoa fursa zaidi kwa wachezaji wao kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya ili wawe na kikosi bora cha timu ya taifa, sisi tunaona dawa ya timu imara ya taifa ya Tanzania ni kuwapunguza kina Kagere na Morrison na kuwaachia kina Tenende na Kayeta wawe peke yao ili tupate Taifa Stars ya ahadi. Sijui tunafeli wapi?
Na ndo andiko hilo la Haji Manara, na kwa sasa tuko naye kwenye laini ya simu. Haji, pamoja na yote hayo ambayo umeandika na watu ukitaka uende kwenye ukurasa wako wa Facebook wakamalizia andiko hilo, hoja yako kubwa inaonekana kwamba hukubaliani na kile ambacho watu wanakifikiria, ikiwemo hoja hiyo ya serikali ambayo imewasilishwa huko bungeni. Lakini kwa mazingira gani wewe unafikiri hatustahili kurudi kule tulikotoka na badala yake tuendelee kusonga mbele?
Unajua, mimi nimemsikiliza waziri bungeni na amekuwa akirudia hili jambo mara kadhaa. Waziri nadhani hakulitafiti vya kutosha faida zake hivi sasa na hasara zake hivi sasa na faida zake huko nyuma na hasara zake huko nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa na wachezaji watatu, baadaye tukaongeza tukawa wanne, tukawa watano, akaja saba mpaka 10. Hebu tujiulize, hao wakati tulipokuwa wachezaji watano, wanne, watatu au tulipokuwa hatuna wachezaji wa kigeni, mafanikio gani tuliyapata kwenye hiyo timu ya taifa? Maanake msingi mkuu wa hoja yake ni kwamba anataka wachezaji wapunguzwe ili wazao wacheze ligi na hatimaye tupate kikosi imara cha timu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania lini ishakuwa imara kwa sababu tu ya kutumia wazao watupu? Na kipindi hiki una ubovu gani? Kwa sababu tuna wachezaji wengi wa ligi kuu wanaocheza ambao sio raia. Lakini hebu twende kwa statistics. Katika timu 20 za Premier League ni timu tatu tu zenye wachezaji 10 10 wa kigeni. Maana yangu ni kwamba wachezaji 30, labda kuna nyongeza wachezaji kama watano au 10 kutoka kwenye vilabu vingine 16 vilivyobaki. Maana yake nini? Kati ya wachezaji 600 wanaosajiliwa kucheza ligi kuu ni chini ya wachezaji 40 ambao ni wa Maana yake ni less than 10% ya idadi ya wachezaji wa kigeni. Sasa hawa wanatupunguzia nini sisi? Hawa wachezaji 40 kati ya 600 ambao wangeweza kuchaguliwa timu ya taifa wanapunguza nini uwezo wa timu ya taifa? Na ni wapi Mheshimiwa Waziri labda hajui, sasa hivi hakuna nchi yoyote Afrika inayokwenda kwenye mashindano ukiacha yale ya CHAN, mashindano ya AFCON ya kufuzu kwenda World Cup au kuqualify kwenda AFCON, unatumia local players, wachezaji wanaocheza ndani. Nchi zote za Afrika tumekwenda AFCON juzi Egypt, na nadhani alikuja kama sikosei waziri au kama hakuja, lakini kila nchi katika nchi 24 zilizopo pale zilikuwa zinategemea wachezaji wake wanaocheza soka nje ya bara hili, wengi wao kama si nchi zote. Sisi tuimarishe ligi yetu ya ndani, kweli tunafaa kuimarisha, lakini kwanza lazima tuimarishe football academy zetu. Tanzania inaweza kuwa ni moja katika nchi chache Afrika ambayo haina football academy ya nchi, kwa maana ya serikali haina. Serikali zetu za Kiafrika nyingi ndio zinahudumia timu za taifa, zinalipia bonus, zinalipia tiketi, zinalipia malazi, zinalipia makocha. Tanzania haifanyi hivyo. Mimi nadhani serikali yetu ingejikita kwenye kutafuta sasa mbinu za kusaidiana na wadau kuimarisha sekta ya michezo kwa kutoa mchango mkubwa kama serikali.
Lakini Haji, yawezekana kauli ya serikali pengine haujaitathmini vizuri sana, kwa sababu wao ambacho wanacholilia ni uimara wa timu ya soka taifa ya Tanzania. Lakini ukitazama katika uimara huu unasema hapo AFCON tumeenda Tanzania, lakini idadi ya wachezaji wa Tanzania wanaocheza nje ni ndogo. Labda angalau kungekuwa na uwiano sawa wa idadi ya wachezaji wa Kitanzania wanaocheza nje sawa na wale ambao wa nje wanacheza hapa Tanzania, pengine tunaweza tukafikiria hoja hiyo ya serikali ikawa na mashiko zaidi.
Ngoja nikwambie Fatma, tunawezaje kupeleka wachezaji nje kama hatutayarishi wachezaji hawa kutokea udogoni? Hatuna football academies, hatuna mipango. Hizo timu ambazo zina wachezaji ambao ni foreigners hapa Tanzania ni Simba, Yanga na Azam. Timu za vijana imara zaidi katika Tanzania na zinazoshinda vikombe mara kwa mara, ukiacha kile kombe ulishinda Mtibwa mwaka jana, ni Simba na Azam, ambazo angalau zina timu imara za vijana, zinalipa makocha wa vijana, zina viwanja zinaotumia vijana, zinashinda kila kikombe kinachoshiriki cha vijana. Wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu ya Tanzania wametokana na kuzalishwa na Azam FC na Simba Sports Club. Sasa unawezaje hizo timu nyingine mbona hazifanyi hizo football academy? Ukiacha TFF, serikali shekhe lazima isomeshe.
Haji, nini sasa kifanyike katika kupunguza makali na maumivu ya wachezaji wazao ambao wao wanaamini kwamba wanazidiwa sana na wachezaji wa kigeni? Lakini nini kifanyike kuipata Taifa Stars ambao hata ikifuzu tena AFCON haiendi kujifunza bali inaenda kushindana? Na nini kifanyike Taifa Stars hii imefuzu CHAN angalau ikafanye kitu huko?
La kwanza mimi hili jambo watu hawalisemi sana, labda wanadhani wanaogopa au wanadhani labda serikali itakasirika. Serikali haiwezi kukasirika. Serikali yetu ni sikivu, inasikiliza maoni ya watu. Watu wengi wanaogopa ogopa. Kwanza ni serikali kuinvest kwenye mpira, kuinvest kwenye michezo. Hiyo ni jambo la kwanza kabisa, yaani msingi wake ni serikali invest. Hakuna njia nyingine, hizi zote nyingine zitabaki porojo, lakini njia mama ni serikali kuja na investment kwenye mpira wa miguu, kwenye michezo mingine yote. Tuna kiwanja kimoja leo, hatuna hata ile mnaita arena ile kama walikuwa nayo Uganda. Hebu taifa kubwa kama hili linakosa indoor sports building ambayo itafanya hata michezo mingine ichezeke. Hatuna uwekezaji kwenye football, hatujawekeza serious. Tunategemea Simba, Yanga na Azam na FA ambao mtaji wake ni mdogo. Leo unazungumzia football academy, Tanzania haina proper football academy hata moja. Sasa hivi Sheikh, tunakwenda kucheza na nchi wanaogopa, wanajua Simba inakuja, Azam inakuja. Leo urudishe tena wachezaji hawa zamani jamani. Halafu sisi wakati wako 30 tu, Mtibwa hawana hata foreigner mmoja, Kagera hawana hata foreigner mmoja. Unasemaje hawa ndio wanasababisha timu ya taifa haisongi mbele? Kigezo gani kimetumika hapa? Hawa wachezaji zaidi ya club 17 zina wachezaji loko watupu, labda watakuwa wawili au watatu. Kati ya wachezaji 600 nimekupa namba, hawafiki 40 foreigners. Wanapunguza nini ya timu ya taifa? Mimi nadhani serikali Katika hili waziri ashauriwe vizuri na asione kwamba huko ni kuturudisha nyuma. Tunataka sasa turudi tena kule nyuma, kutolewa na Swaziland, kutolewa na Lesotho. Tushavuka level hiyo. Now foreigners. Leo watu wanakwenda mpirani, viwanja vinajaa. Uwanja wa Taifa full house umejaa kwa sababu ya Champions League. Unajaa Simba na Yanga siku hizi kwa sababu ya kina Morrison wako pale. Wakamwangalie nani? Mpira ni biashara sasa hivi, mpira sio ridhaa tena. Mpira ni biashara, serikali lazima ijue hilo jambo.
Asante Haji kwa maoni yako, umeongea yani sio umeelewa. Naungana na James Samuel pamoja na Rashid Saif wachambuzi wangu. Niliweka pendi kwa muda mrefu leo. Lakini tumemsikiliza Haji kile ambacho alienda kukiandika, amejaribu kukishibisha. Pamoja na hayo kuna takwimu ambazo anazitaja. Kagera hawana mchezaji, sasa tunaona Kagera wana mchezaji, Mtibwa, hizi timu zingine pia tukiangazia ligi daraja ya kwanza na yenyewe huko pia wako wachezaji wa kimataifa, kwa maana wachezaji ambao sio wazawa wa Tanzania.
Wana wachezaji wawili Mtibwa hivyo.
Hoja iliyopo sio kuwaondosha kabisa wachezaji wa kigeni. Hoja ni kuwapunguza kutoka 10 kurejea 5.
Kuwapunguza.
James.
Kutoka 10 kurejea watano inamaanisha walivyokuwa 10 walikuwa kuna kitu wanarudisha nyuma kwa labda mtazamo wake na namna ambavyo wao waliona kama wizara, kwa sababu akisimama akiongea waziri mwenye zamana inamaanisha ndio neno ambalo limetokea katika wizara yake. Lakini kwangu mimi naenda naye tofauti, mawazo yangu yanaenda tofauti kabisa na ambacho walikifikiria ama wao walipropose. Kwa sababu gani? Katika mpira tunapoenda kwa sasa, tupo kwenye stage ya kuifanya timu yetu ama ligi yetu kuendelea kufahamika na kupenya maeneo tofauti tofauti. Interaction kati ya wachezaji, coaching ni kitu cha msingi sana kwenye ligi ambayo inatarajia kwenda kuendelea. Yaani usisikie kuna watu wameendelea huko kwa sababu ya hivyo, hapana. Kuna vitu ambavyo walifanya vikawasaidia. Interaction ya baina ya watu na watu, interaction ya kutegemea wajuzi kama hivi hapo, hizo zinapita, hizo ni faida za wachezaji wa kigeni ambazo mtu anaweza akawa anaendelea labda kuzisoma na akazipitia. Lakini mimi nikiendelea kukazia hiki ni kwamba biashara ya mpira imekuwa kubwa sana duniani. Kuna hawa wanaoitwa agents, tunakaa hapa tunazungumza kila siku. Let's say na mfano mimi sasa hivi ya wachezaji wawili wa Tanzania, wa mtu ambaye alikuja Tanzania kwa biashara ya kuleta mtu mwingine na baadaye akafaidika kuifahamu ligi ya Tanzania, akachukua wachezaji wawili, Abdi Banda wanacheza PSL na kijana Ali Msengi anacheza Stellenbosch. Huyu mwingine anacheza Island Spark. Abdi Banda ambaye alianzia kucheza Baroka. Lakini wakati anakuja hapa yule Siavumwa, lengo lake Paul, yeye hapa alikuwa ameleta mchezaji na akaleta coach Dylan Kerr, ndio mwalimu wake wa kwanza, alimleta Simba hapa.
Paul, bila shaka.
Kwa hiyo interaction yake ya kufanya biashara na hawa ikaja ikasaidia kuifahamu ligi ya Tanzania na kufahamu kwamba kuna watu naweza nikawashika mkono na kuwafikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo interaction tu inasaidia kitu kwamba kuna wachezaji waliwaleta hapa akaifanya kufahamu hiyo ligi. Ukiachia hapo, kuna Wakenya wangapi wana uwezo wa kufahamu au kufuatilia ligi ya Tanzania kwa sababu ya kuwepo baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi hapa. Wa Zambia tunaona kuna page iko Zambia huaga in update matukio yote ambayo yanaendelea Tanzania, lakini yanayofanywa na wachezaji wao kutokea wapi? Kutokea Zambia. Sasa hivi huko na mtu anakaa Zambia anaweza akakwambia kuhusiana na ligi ya Tanzania, lakini akimflame kupitia mtu kama Chama. Tunaona club kama Simba, kuna wakati kafika yanafanyika majadiliano, kuna wachezaji unaona unasema kwamba kuna level fulani sisi wachezaji wetu hawajaandaliwa kufikia hapa, ila kuna baadhi ya watu wapo wanaweza kuingia kwenye hiyo competition na wakaweza kusaidia. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kuwa na hao wachezaji wa nje kuliko hasara ambazo labda waziri aliweza kuzimention. Na kwa hoja ya kwamba timu ya taifa haiwezi kupata watu wa kusaidia msukumo, hii si kweli. Mimi sikubaliana na hiyo.
Tutakuja kujadili kuhusiana na hilo kwa kuwa bado muda hapa tunao, na tutaangazia maeneo ambayo pia yanaguswa kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, James Samuel pamoja na Rashid Saif ndio wachambuzi wangu. Karibu.
Sana katika Mshikemshike Viwanjani na kusihi kuendelea kushiriki nasi hapa katika mada ambayo tunaizungumza, kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi hapa Tanzania bara. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na James Samuel pamoja na Rashid Saif. Tunajadili hiki kutokea kile ambacho kimeanzia leo kuibuka kupitia mitandao ya kijamii. Haji Manara akiandika andiko refu zaidi. Rashid, ukitazama timu ambazo zina idadi kubwa ya hawa wachezaji wa kigeni, kwa maana wamefikisha hawa wachezaji 10, ni timu tatu, tunazungumzia Simba, Yanga, Azam, lakini ligi na timu 20. Hizi timu zingine 17 zenyewe zinakuwa katika mazingira gani kushindana na timu ambazo tayari zimejiwekeza kwenye hili, na hawachukui tu imadi mchezaji wa kigeni, wanachukua wachezaji ambao wanaona kwamba hawa wana ushindani.
Yeah, ili uweze kuafford baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wana quality fulani, lazima pia uwe na financial muscles, lazima uwe na nguvu ya kifedha kuweza kuwa na wachezaji wa aina hiyo, na ndio maana unaona zipo timu ambazo zina wachezaji wa kigeni baadhi, lakini bado ukienda kucompare quality ambayo wapo nayo wachezaji kama timu kama Simba, Yanga pamoja na Azam, ukirudi na hizi timu ambazo kama Singida wanao, Namungo wanao, KMC, Kagera pamoja na Mtibwa na nyinginezo, ukienda kucompare bado unaona wachezaji ambao wapo katika vilabu vikubwa wana quality fulani hivi ambao ni kubwa kuliko ambayo
KMC, wako 10 huko. Sasa kwa mfano ndio tunapunguza kurudisha watano, na kama hizi klabu zimeonyesha zinao uwezo wa kuwa na mchezaji mmoja, wawili mpaka watatu, hatuoni tunaelekea kwenda kufanana hizo qualities?
Hapana, mimi sidhani kama tunaendelea kufanana hizo quality kwa kupunguza wachezaji watano. Unaweza kwenda kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni, lakini still Simba na Yanga zikaendelea kubaki pale pale, zikaendelea kumaintain katika level yake. Lakini swali ambalo utarudi kulitazama ni namna gani ambavyo vilabu vitaathirika na punguzo hili na ligi kwa ujumla kwenye thamani yake. Hili ndio swali kuu ambalo unaweza ukajiuliza. Unaweza ukalimit wachezaji wa kigeni ukasema ni watano, lakini swali kubwa ambalo unatakiwa ujiulize, hivi vilabu vyote Simba, Yanga na Azam na hivi vilabu 17 ambavyo vimesalia vitaathirika vipi na ligi itaathirika vipi kwenye thamani na uwezo wake? Ndio lazima tuje tukae tuasesi mchango wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kuanzia kwa klabu ya Simba na Yanga na vilabu vingine. Tunakaa tukitazama kwa ujumla in general, ukienda kuasesi mchango wa wachezaji wa kigeni umekuwa mkubwa sana. Rudi kutazama mafanikio ambayo Simba wameyapata kwenda kwenye Champions League mpaka kufikia robo finali, utaasesi mchango wa Meddie Kagere na Clatous Chota Chama.
Robo finali, yes.
Chama aliamua michezo miwili ambayo iliwavukisha Simba. Mchezo ambao wanacheza dhidi ya nakumbuka AS Vita na Nkana.
Nkana.
Ni mchezo ambao aliamua yeye kupitia tachi yake na ubora wake, alienda akaamua, Simba ikafanikiwa ikaenda katika hatua bora zaidi. Kwa hiyo pale unaenda kuassess. Nilikuwa ninasoma andiko moja, kuna mwandishi alikuwa anasema namna gani ambavyo Simba walipata faida kwa kupangwa na JS Saoura. JS Saoura inatoka Algeria. Algeria walikutana katika miaka ya nyuma, misimu ya nyuma, walikutana na tatizo la kiuchumi, wakafuta wachezaji wa kigeni.
Yes.
Baadaye wakaja wakaongeza wachezaji wa kigeni, wakasema wawe wawili tu, lakini wasizidi umri wa miaka 30. Wakati JS Saoura imejipambanua kuwa ni miongoni mwa vilabu ambayo inataka kuwa kubwa, wakawa wanatamani wasajili wachezaji wengi wa kigeni, lakini wakija wakitazama sera ya ligi na nchi ambayo inavyohitaji inahitaji wachezaji wawili, ndio akamsajili Thomas Ulimwengu na mchezaji mwingine wa kigeni. Wanakuja kupambana na Simba, walikuwa na wachezaji wawili tu wa kigeni ambao waliwaamini wangeweza wakapambana nao, lakini Simba kwa upande mwingine walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Kupitia vile Simba wali take advantage na ukaona waliweza kufanikiwa, lakini ilikuwa ni sababu ya pia ilizungumzwa kupitia lile andiko, iliweza kuwanyong'onyesha JS Saoura.
Na Thomas Ulimwengu wenyewe huyo anatokea hapa hapa Tanzania, mchezaji wa Tanzania. Kwa bado tena Tanzania inaendelea kutamkwa kwa Skype. Kwa sasa tuko na Ibrahim Mohamed, yeye ni wakala wa wachezaji ambaye anatambuliwa na shirikisho la soka kimataifa FIFA. Ibrahim, unafikiri upi wakati muafaka ama sahihi wa kupunguza idadi hii ya wachezaji kutoka 10 na kurejea watano?
Hapana, mi nadhani Huu ni wakati sasa wa kuongeza kwanza wachezaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji hao wako katika vilabu vya Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vichache. Kwa mfano Mbeya City yupo mmoja, Namungo nakuta wawili au watatu, KMC. Vilabu vingine havina kabisa wachezaji wa kigeni, na wachezaji wa kigeni ninavyofahamu mimi, wanavyokuja Tanzania wanazidi kuwapa chachu wachezaji wazawa. Kwa mfano ukizungumzia Yanga, Shishimbi amekuja amewaamsha kidogo na wengine waliokuwepo pale, na hali kadhalika Simba, uwepo wa Meddie Kagere na partnership yake na John Bocco unazidi kuwaamsha washambuliaji wengine wazawa pia, akina Saliboko ambao wako Lipuli wanatamani kufika zile levels ambazo zina question kwa nini tulete wageni. Na mimi nadhani tunahitaji wachezaji wengi sana wa kigeni katika ligi yetu ili kukuza pia viwango vya wachezaji wazawa, kama vile katika ligi zingine ambapo wao wanawapokea sana wachezaji wa kigeni, na sisi tufanye hivyo hivyo tu, tuzidishe tena ikibidi hata wawe 15, 20, kwa sababu timu zenyewe ambazo zinapokea wachezaji wa kigeni ni chache, zingine hazina uwezo huo. Kwa hiyo haiathiri sana ligi yetu. Kwa hiyo mimi ningetamani pia waongezeke.
Kwa mazingira gani ambapo tunaweza sasa tukaanza kufikiria kupunguza pamoja na hizo hoja zote ambazo umezitoa?
Bado, kwa sababu haina haja ya kupunguza kama wachezaji wazawa pia wanafanya vizuri. Haina haja ya kupunguza wachezaji wa kigeni. Ingekuwa wachezaji wazawa wafanye vizuri, tusingeziona hata hizo CHAN qualifiers, tusingefuzu. Lakini ni wakati mwafaka pia wa kuongeza wachezaji wa kigeni ili wachezaji wazawa nao viwango vyao vikue. Kwa hiyo haina haja ya kupunguza.
Yes, inawezekana pia bado hakuna wigo mzuri ama uwiano mzuri wa idadi ya wachezaji wazao ambao wanaonekana huko nje na angalau kutaka kusajiliwa, tofauti na wale ambao nyinyi kama mawakala wanaonekana mna base zaidi kuwaleta wa kigeni kwenye soka hili la Tanzania na sio kuwatoa hawa kuwapeleka nje.
Swala la kuwatoa au kuwaleta ni inategemea. Kwa mfano kuwaleta ni matakwa ya timu za ndani wanavyohitaji, na kuwatoa ni kujaribu katika njia ya kufanya scouting. Kwa mfano wachezaji niliowatoa mimi, hakuna hata mmoja ambaye amecheza katika top 3, I mean top 3 za Tanzania, Simba, Yanga, Azam. Ukiangalia Habib Kiombo hajapita katika vilabu hivyo katika senior level, Said Hamis, alikadhalika Tiba John, Eliuta Mpepo, wote hawajapita katika levels hizo. Kwa hiyo swala la kuwaleta ni demand za timu. Unaweza ukaambiwa na Young Africans walikwambia tunataka holding midfielder labda kutoka nje, unawaletea watatu wanne, wanasajili mmoja, lakini nje wewe una offer wachezaji uliokuwa nao, bwana, nina wachezaji 7, wanaweza kukwambia okay, walete watatu kwa trials, wakifuzu wanawapa nafasi. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwaleta na kuwatoa.
Kwenye issue ya kwenye suala la mapato ya nchi, pengine labda tunayatafakari vipi ama tunatazama vipi wakati huu hoja ndo inakuja kwamba wachezaji wa kigeni wapunguzwe?
Kwanza wachezaji wa kigeni mimi naamini wanaingiza mapato mengi sana kwa nchi, kwa sababu wanalipa ada zaidi ya tatu au kama sio mbili. Wanalipa ile fee bodi ya ligi sijui bilioni 2, bado kuna vibali vya kazi. Kwa wao wanalipa ada nyingi sana kuliko hata wazawa, lakini sasa imagine tukiwa nao hao wako, ukipiga assumption katika ligi hawafiki hata 60 nadhani wachezaji wa kigeni. Tukiwa nao 120, mapato yake yanakuwaje kwa bodi ya ligi na kwa wizara ya uhamiaji pia, wizara ya mambo ya ndani? Kwa hiyo wachezaji wa kigeni waongezeke, vile vile wanachangia pato la taifa na wanachangia vile vile katika uendeshaji wa ligi yetu.
Asante Ibrahim Mohamed, wakala huyo ambaye anatambuliwa na FIFA, pamoja na yote hayo ambayo umezungumza. Yeye yuko hapa Tanzania, lakini pia tunaye wakala mwingine ambaye anatambuliwa na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, Mike Chuma, ambaye kwa sasa makazi yake yako huko Sweden. Mike, tuko nawe, tunaungana nawe hapa kwa njia ya Skype. Kwa namna ambavyo tulikuwa tukijadili hapa na mifano imetolewa na wachambuzi wangu, zipo baadhi ya nchi ambazo zilijaribu na wenyewe kutaka kuondosha mfumo huo wa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni na wengine hata kufuta kabisa, lakini kwa bahati mbaya tunaona hazijafanikiwa. Ni kwa mazingira gani Tanzania inaweza kufanikiwa kwenye hilo na bado thamani ya ligi ikasalia pale pale?
Asante. Wachezaji wa kigeni kuna faida na disadvantage. Kwa mfano utakuta mchezaji mmoja wa timu wa kigeni labda anasajiliwa kwa tuseme dola 50,000, akilipiwa mshahara na kila kitu kwa msimu mmoja, kama timu ina wachezaji 10 wa kigeni, Pale inatumika karibuni shilingi bilioni 1 au milioni 800 kwa sababu wachezaji wa kigeni tu. Lakini hizi pesa kama zingewekezwa katika klabu ile ile kuelekeza katika soka la vijana, tungezalisha vijana wengi wa kusaidia sio klabu ile tu na hata taifa kwa ujumla. Sasa pesa nyingi zinaenda kuwekeza kwa wachezaji wa kigeni, tunasahau kuwekeza miundombinu ya wachezaji wetu, kwa sababu hizo timu ambazo zina wachezaji wa kigeni wanapotoka katika nchi zao pia ni nchi za Kiafrika, uchumi unalingana. Kwa nini wao wamepata wachezaji wazuri wa kuweza kusaidia timu zetu, sisi mpaka tunataka kununua, sisi tushindwe? Kitu gani? Haijatokea tu hivi yani overnight. Ina maana kuna uwekezaji walifanya katika nchi zao mpaka sisi tukavutiwa na wachezaji tukawachukua. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni wachezaji wa kigeni wawepo, lakini iwepo limit ya idadi ya kuwepo. Haiwezekani klabu moja ikawa na wachezaji 10 wa kigeni. Mimi nakubaliana na serikali kabisa, ni jambo la msingi kuwa na wachezaji wa kigeni, lakini wasizidi watano.
Lakini kwa bahati mbaya katika hoja ambayo umeitoa unasema pengine klabu inalipa pesa nyingi sana kwa wachezaji wa kigeni, pesa ambazo pengine zingeenda kuwekezwa kwenye kukuza soka la vijana. Lakini kwa hapa Tanzania timu tatu ambazo ndo ina idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ndo hizo hizo zina muongozo sahihi wa kupata na kukuza wachezaji vijana. Tunazungumzia Simba, Azam, Yanga, na timu hizo hizo kadiri pesa inavyokuwa kubwa kwa wachezaji wa kigeni ndivyo mapato kwa serikali pia yanavyozidi kuongezeka.
Sawa, lakini kuna katika project kuna short term na long term project. Kwa mfano ukitumia pesa nyingi, tuseme una klabu inatumia bilioni 1 kwa sababu wachezaji wa kigeni kwa msimu mmoja. Ile bilioni 1 ile ile klabu inayotumia kama ingewekeza katika youth football, ina maana ingezalisha wachezaji wengi sana kwa muda mrefu sana, wachezaji wangesaidia timu ya taifa, labda klabu ingeuza, pia ingepunguza bajeti ya kununua wachezaji wa kigeni, kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapokuja kwetu, watu wanasema hoja kwamba ndo wanayo challenge wachezaji wetu kuongeza ushindani. Lakini hebu fikiria kitu kimoja kwamba wachezaji wetu wakishafika level ya kucheza ligi kuu, kucheza club kama Simba, tayari wameshapita katika stage zote ambazo zinatakiwa kupita kwa mchezaji. Maana yake ni kwamba nini? Hata wakiwa challenge na wachezaji wa kigeni bado hawawezi kufikia level, kwa sababu kuna basics ambazo tumeziskip huku chini. Hawakupata mafunzo mazuri wakati wa udogoni. Usitegemee hata siku moja kama ulikosea kwenye foundation utakuja kucheza katika top level alafu yani uwe bora zaidi. Tunachokosea ni kitu kimoja tu, tunasahau kama mpira ni lazima tuwekeze huku chini. Mimi nakubaliana kabisa, yani naona mpira unavyochezwa huku lazima tusiskip kuwekeza kwa timu zetu. Yani lazima timu zetu zijenge utamaduni wa kuwa na timu bora za wachezaji wa vijana. Utaona timu kama Simba au Yanga haijapandisha mchezaji yoyote kucheza ligi kuu ambaye ana level ya kucheza labda national team au hivyo. Kwa hiyo kuwekeza kwa wachezaji wetu ndio kitu cha msingi sana. Wakidhibitiwa watakuwa hawana jinsi nyingine, lazima watageukia katika kuwekeza kwa vijana.
Naam, asante kwa hayo ya mchango wako, lakini pamoja na yote bado anaunga mkono hoja ya serikali. Kama hizi fedha ambazo mnasema mnaweza kusajili wachezaji wa kigeni kuleta ushindani, kwa nini msiwekeze kwenye soka la vijana huko?
Hiyo ni issue ambayo iko ni process na sio kitu cha kukimbiika. Kwenye kuwekeza kwa vijana ni jambo ambalo mtu, team kama team ni malengo ya taasisi, unapaswa kuwekeza hapo, na siku zote tumekuwa tukifanya hiyo mijadala, lakini tunakuja kwenye hili jambo, unajua tunapowekeza ni jambo moja, lakini process ya kuifanya ligi ifikie level fulani ni jambo lingine pia. Kwa hiyo katika nyakati za kutaka kuivusha kuifikisha sehemu fulani, ndipo ambapo utakuwa unahitaji na vitu vingine ambavyo vitatumika kama vichocheo vya kuifanya ligi yako iongezeke thamani, ya kuifanya ligi yako ifikie level ya ushindani kwa kiwango kikubwa. Kujiwekea mipaka binafsi haiwezi kukusaidia, na ndio maana tunaona hata ligi ama nchi ambazo zimeendelea interaction ni kubwa, watu wanaingia wanacheza. Lionel Messi ni mchezaji bora labda ulimwenguni, acheze Argentina, anacheza Hispania. Kuna watu hapo Hispania, kuna timu yao inafanya vizuri sana. Ilifika kipindi hapo ikawa yenyewe ile wachezaji wake wengi walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti. Unaweza ukaanza kusema labda Italy sijui wapi, huko ni watu ambao waliendelea sana. Lakini kwenye kesi ya kupunguza hao wachezaji, nilikuwa nafanya lafri hapa hesabu, kuna wachezaji kama 60 hivi katika wachezaji 600 wa ligi ya Tanzania. Hao wachezaji kwanza, shirikisho linapata milioni 2 katika kila mchezaji wa kigeni.
Kila mchezaji, yes.
Ukipiga hiyo kwenye 60 ni kama milioni 120.
120.
Shirikisho ukiwapunguza hao watu linapunguza kiwango gani katika pesa yake ya maendeleo na kufanyia shughuli zingine. Acha hapo, nenda katika serikali.
Katika serikali kuna issue za vibali kule.
Vibali vya yes, vya tutakuja hapo kuzungumza James, lakini kabla tujaangazia ishu ya mapato ya nchi na kile ambacho wachezaji wa kigeni na makocha wanaingiza, kuna hoja nyingine inatajwa kwamba hapa timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ndio inaathirika kwa maana wachezaji wengi wa kigeni ndio wanaanza kwenye timu zao.
Ya, kuna
Kwa hiyo hawa wazawa kama vile wamenyong'onyea. Tuko na kocha mkuu wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Etienne Ndayiragije kwa njia ya Skype. Swali lilopo ni kwamba umeshawahi kutaka kuita timu ya soka ya taifa, lakini changamoto unakutana nayo na inasababishwa labda na uwepo wa idadi hiyo ya wachezaji 10 kama ambavyo inaruhusiwa kwenye klabu zetu hapa Tanzania bara.
Kwa upande wangu hakuna tatizo hata moja, kwa sababu mpira ni kushindana. Kwa hiyo tukiwa na wachezaji hao wa kigeni ambao wana uwezo kutoa hiyo challenge kuwapa opposition wachezaji wetu, wanajifunza kutokana na kile ambacho wanaona uwanjani. Hiyo inawafanya wakuwe serious. Na nimeona wachezaji wengi tuko nao waliweza kupambana hadi kuonyesha kuchukua nafasi kwenye klabu zao, na wameweka nje wachezaji wa kigeni, ikawafanya wakuwe wa perform vizuri. Na kwa sababu tunacheza mpira wa kimataifa, tunahitaji kwenda ku level ya kimataifa. Tukisema tupunguze, maanake tutapunguza ushindani, tutapunguza level ya huko tunataka kwenda. Kwa hiyo itakuwa ni shida kwangu, naona kuwa ni sio jambo la nzuri.
Lakini hao wote ambao wanaileta hii hoja, utetezi wao wanakutetea wewe, kwa maana Taifa Stars timu yako haipati wakati mzuri wa kuchagua wachezaji wazawa kutokana na wachezaji wa kigeni wamejaa tele. Lakini ukijaribu kupiga hesabu Taifa Stars mara nyingi idadi kubwa ya wachezaji inaundwa na timu za Simba, Yanga, Azam, na hawa ndio wana uhakika kwenye first 11 ya national team. Lakini klabu hizi tatu ndo zina idadi ya wachezaji wengi wa kigeni. Ni wapi mashiko ya hii hoja inakuja?
Hiyo mashiko, na naweza kusema hiyo hoja watu wameliongelea bila sio kiutaalamu. Waliongea kwa sababu ya kuongea, mimi nadhani hawajakaa chini waangalie wajue ni nini. Tukienda kitakwimu, ulisema ni Simba na Yanga ndio ambazo zina hao wachezaji. Yes, kama ni hivyo. Kwa hiyo hizi timu za zingine zenye hazina au wachezaji, kwa nini tusizipandishe level zifikie kwa level ambayo tutazifunga hizi Simba na Yanga, hazitashiriki tena? Tukiweza kufikia kwa hiyo level itakuwa ni jambo la muhimu tena zaidi, na ndio tuko tunaenda. Nashangaa sana kwa watu wanaongea hivyo, kwa sababu mimi nikikompare kwa miaka michache kama minne ya nyuma, naangalia na kwenye tupo sasa, naona kuna step kubwa sana tumefanya, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni timu ikija taifa kitoka mikoani wala hizi zingine timu zilikuwa zinafungwa ni 5, 6, 7, unaona kama level ilikuwa ni level ziko zaidi. Tukichukua Simba na Yanga tuzishushe ku level ya hizi timu za chini, level ya mpira tutashuka. Ni better tukamate hizi za chini tuziweke ku level ya Simba na Yanga, itakuwa ni bora zaidi na itakuwa ni jambo la afya. Nchi kama China mwanzoni walifanya hilo, wakasema watatumia wazawa. I remember nilikuwa Belgium, kuna kipindi wamekuja timu yao ya taifa ikacheza na club ile la Gantoise, wakaifunga 11 bila. Club ikafunga timu ya taifa ya China 11. I was there watching, nilikuwa uwanjani Belgium. Wa China ikawa ni aibu mpaka sasa. Unaona kweli hii timu ya taifa walibadilika wao wenyewe, wakasema haiwezekani. Kwa sababu gani? Level ya wachezaji wetu ilikuwa hakuna maforeigner wanacheza sana kule, wakashusha wakaacha. That's why unaona nao walipandisha, waliongeza tena, siku hizi wanachukua wachezaji wengi ambao ni wa kigeni kwenye ligi yao, ligi imeanza kupanda. Haya yote inakuwa inatokana na kwa mipango. Kwa hiyo hilo ni jambo linaendana kama sisi tunahitaji wachezaji kama hao. Nikienda kwa mfano nikiangalia nikigusia kwa position, mtu kama Boko akiwa anacheza na Kagere, unaona kazi anafanya, amefikia level mpaka ni yeye anachukua kitambaa. Sio kwa sababu ni mzao, ni kwa sababu ya kazi anafanya. Ukiona uwanjani kazi anafanya. Mkude the same, Alikuja pale alifanya, walipaisha kuja sijui nani wa nani wana, lakini mwisho wa siku anapambana, anachukua nafasi, na akija national team wanakuja na the same kazi wamefanya kwenye klabu, unaona wamewin competition. Okay? Kwa hiyo ni sisi ni hawa vijana wetu tukae chini tujue tutawasaidiaje ili na hawa hizi klabu za huku zipandishe level kama ziko zinapanda, tuongeze kasi huku chini, tuandae vijana wengi waje walete ule ushindani ili wakipanda itakuwa vizuri. Hata Simba na Yanga nao zitabadilisha, nao itakuwa zinasema nisiendi tena kusajili nje kwa sababu nimeona hapa ndani kuna uwezo mkubwa, kuna wachezaji wamekuja, itawafanya nao warudi kwetu. Kwa hiyo level itapanda, itakuwa vizuri.
Ni upi ushauri wako sasa kwa watu ambao wametoa hoja hii ambayo wengi zaidi walikuwa wakiitazama Taifa Stars kama eneo la huruma?
Hapana, naweza kuambia kwanza hilo jambo sio halina uhakika, halina msingi kwangu. Naona kwa itakuwa ni kosa wamefanya, na ningewashauri vizuri. Kwa Tanzania tunahitaji kuwa na vikao, kwa sababu kila mmoja anaongea huku na wengine anaongea huku. Kwa mfano hata wewe kwa sasa nikikuuliza nani kasema hivi, itakuwa vigumu kunitajia aliyesema, kwa sababu ni wengi, hautajua ni nani. Ni vizuri tuchukue wao ambao tunaona kuwa kwa mfano wachezaji walianza au wa zamani, muangalie marepresentative wao ambao wanauelewa baada ya kuacha kucheza wamejifunza soka la kisasa, wakae waje. Tuna uongozi mzuri, tuna TFF, tuna TD kijana ambao anamaliza alikuwa kwenye coaching nao anaendelea sana, ni mmoja ya watu wanafanya vizuri kwenye level ya CAF. Mpe nafasi. Tuko na mzee wetu Kayuni yupo, tukae chini, tukae, hao ndio watendaji wakuu, ndio wao wanaweza kuamua kile ambacho kinaendana na football, kwa sababu wao ni watu wenye wako wenye uwanjani, sio kuna viongozi kwa mfano kuna kama waziri ni watu wanasimamia wanaongoza, lakini watendaji wale ambao wako uwanjani wanajua kinachoendelea in the pitch, nadhani ni hao. Ni vizuri kuwapa nafasi, wawaamini, wawape nafasi kwa sababu wana uwezo mkubwa na vipaji vipo na uwezo mkubwa upo, tutafanya vizuri na imani.
Asante sana Coach Etienne Ndayiragije, bila shaka umemaliza kila kitu, kwa sababu pamoja na yote wewe ulikuwa unapata tabu, ulikuwa unapata changamoto. Anakiri hapo hana changamoto yoyote, lakini pia anajaribu kutazama namna ambavyo thamani ya ligi yetu ilipofikia na aina ya wachezaji tulionao. Nini hasa umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na INSTAGRAM? Gozi B Ambrose Katiba anasema Simba yenyewe inatamba na kuleta heshima kwa asilimia kubwa ya wachezaji wa kigeni. Okay, anazungumza hapo, lakini Ahmed Nachuli anasema mimi naona alikuwa anataka maoni ya wadau wa soka, hakuwa serious. Anajua anazungumzia hoja hiyo. Lakini Yusuf Sanga anasema sijui hata mawazo haya yanatokea wapi. Asante kwa maoni yako. Okay, Amos anasema wapunguzwe wabaki watano tu. Bila shaka anaungana na Mike Chuma huyo. Anasema wakipunguzwa wazao wanaridhika. Anatolea mfano hapo. Anasema wabaki tu hao hao. Mwingine Winfred Nchimbi, wapunguzwe. Hoja hiyo ni kutokea katika kurasa zetu za Facebook. David Futakamba wa Iyonga Kaulolo, na mimi naungana na Manara kwani wa kigeni wamekuwa wanaleta changamoto okay, kwenye ligi yetu na timu zimekuwa zikifanya vizuri kupitia wageni. Maoni ni mengi kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya muda wetu unatutupa mkono. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmeshiriki nasi katika maoni yako haya Facebook pamoja na INSTAGRAM at AzamSports2 pamoja na Azam TV TZ. Peter Mwasenga Junior anasema leo Manara hakuvuta. Kama lezee. Asante sana James Samuel pamoja na Rashid Saif. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuwatakieni usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.